Mungu, kwa nini awe mama yangu? Kwa nini asiwe mtu mwingine? Na ndugu wengi sana Mungu. Ungeweza kumchukua hata mjomba wangu Kimende. Ili sio mama yangu.
Dunia ina giza bila wewe,
Alikuwa mtu bora sana kwangu. Nini watu wazuri wanakufa mapema lakini watu wabaya wanaishi? Kwa nini wabaya hawafi?
jua
Kwa nini wazuri ndio?
lakini moyo bado unawaka. Nimesimama peke yangu kwenye njia yenye miiba, kila hatua napiga, machozi yananidondoka, natafuta chako lakini sikoni.
Nilichukua hata mimi basi. Na mimi sioni hata sababu ya kuishi. Chukua hata mimi. Bora nife!
Mama, viatu vimenichubua, safari ni ndefu, watu wananicheka, wanajua sina wa kunitetea. Upepo unavuma na jina lako kila kona ya nyumba, nasikia harufu yako, lakini kiti chako kiko wazi, kimebaki na baridi iwa kunifuta machozi nikilia usiku.
Taina, nimekumisi sana mpenzi wangu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa kama jamaa hayupo tunaweza tukafanya kitu.
Tatizo anaweza akarudi muda wote hapa.
Kweli?
Yeah.
Lakini na wazo. Oh. Madam tumeshaona na sio mbaya. Ila basi hata tukisi basi. Naomba mkono wako nikisi mama.
Ah.
Karibu mzee.
Namba.
Hey.
Yeah.
Ni mimi bwana. Karibu.
Salama.
Salama kabisa. Kwema?
Ah, salama bana. Oh, wife. Wife, salama?
Salama, karibu.
Asante. Oh, Manamba.
Naam kaka.
Sikutegemea kama ningekukuta hapa.
Bila shaka sikutoa taarifa, lakini kwa sababu hapa ni nyumbani niliona tu nipite mara moja, nilikuwa natoka kwenye mihangaiko yangu.
Wife, mbona hujamwandalia chochote mgeni?
Alikuwa ndo amefika sasa hivi hapa. Subiri nikamwandalie.
Okay. Kaka.
Naam kaka.
Usalama upo?
Usalama upo wa kutosha kama unavyoona.
Okay. Sikutegemea lakini.
Nilikuwa kwenye pita pita zangu, natoka kwenye majukumu, nikaona sio mbaya kama nitapita hapa kusalimia familia ya rafiki yangu.
Ah. Sawa. Vipi lakini mambo yanaenda huko?
Mungu mwema kaka, mambo yanaenda vizuri.
Basi sawa. Karibu sana.
Siku hizi umekuwa busy sana, huonekani kwenye masuala yetu yale.
Manamba bwana. Unajua hizi siku mbili tatu nimekuwa busy sana. Kwa hiyo sijapata kabisa muda wa kutembelea kule kwenye mambo yetu. Lakini nafikiri leo jioni tunaweza tukakutana.
Sawa sawa. Nitafurahi kama tukikutana, tukumbushie bwana. Unajua? Siku nyingi sana sijakuona kwenye mitaa. Mzee wa vibe. Basi kama nilivyokuambia kwamba mimi nilikuwa napita. Naomba niwaache.
Lakini wife anatengeneza bana huko chakula.
Shemeji acha aandae kwa ajili ya mume wake, ila mimi niko sawa kwa sasa.
Basi sawa, karibu.
Asante sana mzee. Basi fresh.
Ah.
Siku nyingine nani baadaye?
Okay.
Yeah.
Manamba.
Niambie kaka. Fresh kaka.
Poa poa.
Yeah.
Unaingia kama kwako.
Aha, bwana vipi? Basi kwangu hapa.
Yupo ndani.
Jamaa.
Yeah. Nilikuwa nakutania bwana.
Taina. Ndio nini sasa?
Si ni utani tu.
Unajua bwana, utani gani huo? Huo utani kweli mimi sipendi. Wewe mwenyewe unajua ni hatari. Naona unatengeneza vitu vitamu.
Yeah.
Kwa ajili yangu eh? Sawa, nimefurahi.
Nenda basi sebuleni afu nakuletea.
Unaniletea?
Yeah.
Sasa hivi. Sawa. Oh. Nile? Afu ndo nile. Asante. Siweke tomato nyingi bwana. Siweke tomato nyingi bwana. Naomba nilishe. Nilishe. Yam. Yam sana. Na, we ni fundi. We mshamba na faidi sana unajua. Yaani anakula chakula kitamu hatari. Yaani kwa utamu huu natamani mimi ndo ningekuwa mume wako. Yaani ningefaidi sana mapishi yako. Alafu utamu wa chakula unadhihirisha kabisa, unasanifu yaliyomo. Si unajua tena? Wewe fundi alafu wewe mtamu. Tamu kama hiki chakula. Na ninahisi ni zaidi. Ningekuwa mimi ningefanya utaratibu, ungekuwa hata CEO wa hoteli kubwa kama Serena. Ukawe CEO pale, waelekeze vijana jinsi ya kutengeneza vitu masotojo, vitu rojo rojo. Ngoja nikulishe bwana. Ngoja nikulishe. Si unapenda? Unaonaje?
Nzuri.
Yeah, huo ni ufundi wako. Ni tamu. Umepika mapishi mazuri, tamu kama ulivyo wewe. Samo. Samo. Awe.
Jua limezama, lakini moyo bado unawaka. Nimesimama peke yangu kwenye njia yenye miiba. Kila hatua napiga, machozi yananidondoka.
Hey, mwanangu, unahangaika kufua saa hizi. Acha tu hizo nguo, mimi nitakusaidia kufua muda wa kazini huu.
Hivi we mama we, nishakwambia kabisa mimi sio mtoto wako na siwezi kuwa mtoto wako. Sasa nisikilize kwa makini sana. Tena tena ya kukaa akilini.
Wewe sio mama yangu na haitatokea hata siku moja kwa mama yangu.
Mwanangu, mimi mama yako nimeshajua kosa langu. Tuache tu tugange yajayo.
We mama, achana bana maisha yangu, nishakwambia achana na mimi kabisa katika maisha yangu. We nini we?
Mama, dunia ina giza bila wewe. Jua limezama, lakini moyo bado unawaka. Nimesimama peke yangu kwenye njia yenye miiba.
Mume wangu, habari za saizi?
Unaweza kuniambia unatoka wapi usiku huu?
Rafiki yangu alinipigia simu, alikuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo nilivyotoka kumuona nikapitia kwa mama.
Wewe una namba yangu ya simu lakini ulishindwa nini kunipigia simu? Kuniambia hata tu ulipoenda.
Simu yangu ilizima chaji.
Unajua nini mke wangu? Wewe unafahamu kabisa mimi ninavyokupenda. Unajua kabisa kwamba mimi nimewekeza kila kitu kwa ajili yako. Nimewekeza mapenzi yote, nimewekeza moyo, nimewekeza damu, jasho langu lote ni kwa ajili yako. Nimewekeza maisha yangu yote kwako. Sasa sipendi kabisa kitu kibaya kikukute. Na inapofika kwamba usiku mpaka sasa hivi haujafika nyumbani, siwezi kuwa na amani, wasiwasi ni mwingi sana. Sawa, mimi nilikuwa naangalia mpira hapa. Nimekusubiri sana. Karibu.
Nakubadilisha nguo.
Tabasamu basi.
Na upendo nimeukosa, wale ulioamini leo ndio maadui zangu, wanachukua kila kitu, wananiachia maumivu.
Hey Mwenyezi Mungu, naomba umbariki mwanangu. Mbona zamani hakuwa hivi? Alikuwa mtoto mzuri. Mbona tumeishi maisha magumu? Nimepambana hili mwanangu limnadi hale tu. Hata kama iweje, mi bado atakuwa mama yake.
Jua limezama, lakini moyo bado unawaka. Nimesimama peke yangu kwenye njia yenye miiba. Kila hatua napiga, machozi yananidondoka.
Amka. Amka. Amka, muda umeenda. Amka, muda umeenda.
Nini?
Muda.